Alhamisi. Gloria Milimu, KTN.
Wauguzi kutoka kaunti za Nakuru, Laikipia na Nyandarua ambao walioajiriwa chini ya mpango wa huduma za afya kwa wote maarufu UHC mwaka 2020 wamefanya mgomo wakishinikiza kuajiriwa chini ya mikataba ya kudumu. Kulingana na wauguzi hao, serikali ya kaunti na serikali kuu zimewageukia huku mikataba yao ikitarajiwa kufika kikomo mwezi Juni baadaye mwaka huu. Vilevile wamelalamikia kuwa serikali za kaunti zimeendelea kuajiri wauguzi wapya kama wafanyikazi wa kudumu ambao mara nyingi hulazimika kuwafunza kazi huku wao wakisalia kwenye mikataba ya muda. Wameelezea kuwa hali hii imewaacha katika uchochole kwani wao hupata 50% ya mishahara.
Leo that's 5 years bila gratuity, hatujaipewa permanent jobs. Wenzetu wanatoka shule wanakuja wanatupata, ni sisi tunawatrain na bado wanaemployiwa under permanency, bado tuki earn peanuts. So tuko hapa kudemand our rights 'cause ni right yetu kupata PNP, serving for the last 5 years.
Tuliemployiwa wakati wa COVID-19, wakati kila mtu alikuwa na work from home. Sisi tuliwork kwa hizo hospitali, hatuku work from home, tuliwork kutoka hizo hospitali. So if we were to die, we were to die then. Sisi ndo tulikuwa tuende, we sacrifice our lives. Unasema ni calling, calling yenye una sacrifice your life uende ukakufe and then you are not compensated. What is that?
Tumechoka. After hii strike imeanza, Nyandarua County ilianza kufanya nani interviews za nurses wenye wanaajiliwa PNP. Kwa hivyo ni kusema ati sisi in any case tunaweza kuwa tuko nje saa yote. Na we've been here for the last 6 years. 6 years contract zimeisha, hatujapigwa gratuity, hatujalipwa, hatujui kama tunaenda kupigwa PNP. Sasa tumeamua kama i happen, i happen. Kama hakuna PNP haturudi job.
Naam, tukiachana na masuala ya afya, mamlaka ya kitaifa ya mazingira hapa nchini NEMA imetoa onyo kali kwa serikali ya kaunti ya Nairobi na